Kupata nafasi na kutusaidia kutupea nafasi hii ya kulisha neno lake au kuchangia neno kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu azidi kubariki wachungaji wetu walioandaa mambo haya ya kupatia wamama mkutano, maana tuna furaha tele siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, mimi kwa majina naitwa Amisa, ni mama watoto 8 pamoja na mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, neno letu la leo, teme ya mkutano wetu inazungumzia kuhusu shujaa wa Mama Esther. Bwana asifiwe. Na teme yake leo tutazungumzia kuhusu Esther kapata kibali. Hilo ndio neno letu la leo, linasema kwamba Esther kapata kibali. Na katika Esther kupata kibali tutazungumzia maneno mawili. Jambo la kwanza tutazungumzia kuhusu neema, na jambo la pili tutazungumzia kuhusu nani anastahili kupata neema. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hatujaingia kwenye neno letu, acha tuzungumze kidogo kuhusu Esther. Esther alikuwa msichana ambaye alikuwa ni yatima. Wazazi wake walifariki mapema sana. Na wakati wazazi wake walifariki, aliishi hivyo akiwa yatima, lakini alilelewa na Mordekai. Huyo ndio ndugu yake ambaye amemulea, alikuwa ni binamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa uhamisho, wana wa Israeli walipopelekwa katika mji wa Babeli, Esther pamoja na Mordekai na wao pia walipelekwa katika nchi ya Shushani. Walipofika huko Shushani, najua hapo ndio kulitendeka mambo yote haya tunayoongelea katika Esther. Na kitabu hiki cha Esther pia kiliandikwa huko huko Shushani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha twende kwa neno letu. Neno letu la leo tulisema ya kwamba ni Esther kapata kibali. Na katika neno letu la kusema Esther kapata kibali, tutazungumzia maneno haya mawili. Tutaanza na neno letu la kwanza ambalo ni neema. Tusome katika kitabu cha Esther, Esther 2 mstari wa 16 hadi 17. Wacha tusome kwa jina la Yesu. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Asuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebeti, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani mwake, akamfanya awe malikia badala ya Vasti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, Esther alipata neema ya kuolewa na mfalme badala ya Vasti. Wakati mfalme Asuero alipoandaa sherehe ya kumwonyesha mke wake, kama vile hapa naona wengi wanafanya kama wanasema ndio engagement yao, wanavalishana mapete. Sasa na yeye pia alipenda mke wake aonekane na watu, akaandaa sherehe, akaalika watu kutoka huko na kule, na pia walikubali wito wake wakamfikia. Na wakati walipofika mahali pale kwa sherehe hiyo, iliendelea kama kawaida. Muda ulifikia sasa wa kumkaribisha malkia aje aonekane na watu. Lakini mama huyo Vasti alijiweka kiburi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mama Vasti aliweka kiburi, alikataa kwamba mimi sitaenda huko. Alijua ya kwamba uzuri nilio nao hata nikikataa atakuja tu kunibembeleza. Akanyamaza kabisa. Basi wale watumwa wenye walitumwa wakaenda kufikisha habari ya kwamba amekataa hata kuja. Na wakati aliposikia hivyo, mfalme alihuzunika vya kutosha. Basi alikusanya wakuu wenye walikuwa pale, akawaulizia, kwa hili jambo ambalo Vasti amefanya, mnawaza tumfanyie nini? Basi wale wakuu walisema ya kwamba sio wewe tu aliyekukosea, amekosea ili kundi lote lililofika mahali hapa. Ni vizuri atafutiwe mwingine, muachane naye. Bwana Yesu atuhurumie. Vasti alikosa umalikia wake, alikosa hiyo neema kwa sababu ya Basi walichukua hatua ya kutafuta msichana mwingine. Mfalme alichukua hiyo hatua mara moja na kusema, mtafute wasichana wote mabikira waonekane, ili nichague ambaye atakuwa bikira, ambaye atakuwa malikia. Bwana Yesu asifiwe. Basi mabikira walitafutiwa pale katika mji huo, wakawekwa pale.